Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Happy New Year my dear friend, ambaye tunakuja pamoja mwaka huu 2022. Tumesheheni mambo mengi ambayo tumewaandalia mazuri sana, ikiwemo chuo chetu cha Nifo Beauty College. Tumekiboresha, kimekuwa kizuri, walimu bora, kwa hiyo kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumepanga sasa. Lakini pia bidhaa zetu, tuna bidhaa zinakuja mpya 2022 kama lipstick, lip balm. Angalia mdomo wangu ulivyopendeza. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja, serum, na tunaboresha zaidi pia bidhaa zetu. Kuna mapungufu ambayo watu walikuwa wanatuambia hasa kwenye vifungashio, tunaboresha na tunakuja sasa tukiwa tuko bulbul. Niko na kipenzi changu Rama hapa leo. Mambo vipi mwanangu?
Poa.
Ndio naongea hivyo polepole, ndio 2022.
Niko salama, namshukuru Mungu.
2021 wewe kwako ilikuwaje?
2021 kwangu ilikuwa nzuri kwa sababu ndio ulikuwa mwaka wangu wa kwanza kwenye biashara.
Mwaka wako wa kwanza kukutana na Kichwa Flora.
Yes.
Hivi ni mwezi wa ngapi tulifahamiana?
Mwezi wa 4 ilikuwa birthday yangu, nilikuja kucelebrate na watoto wake.
Ah, yes, ulifunga safari ukaja Mwanza, ukaja kula keki na watoto wangu, ndo tulifahamiana hapo.
Yeah.
Ukaniletea vinaitwa vijoba, vijora.
Vijora.
Vijora, eh. Kwa hiyo aki thanks. Basi mtazamaji, niko na Rahma, tutakwenda kupiga story mbili tatu nzuri ambazo tulifanya mwaka jana kutoka kwenye bidhaa zetu. Lakini pia narudi kukwambia wewe ambaye mtoto wako amemaliza kidato cha 4 na hajafanya vizuri, usimkatie tamaa. Mlete kwetu, tutamfundisha kazi. Angalia nywele kama hizi, walionisuka ni watoto ambao tumewafundisha, ambao darasani wengine hawakufanya vizuri, wengine walimaliza vyuo wakaja pia tukawafundisha tena na wakaweza kufanya kazi nzuri kama unavyoiona hii hapa. Na walichokifanya hawa ni wamejiunga, wako wasichana 6 ambao wanasuka kweli kweli na wanajisimamia. Kwa hiyo pia ukitaka kusuka nywele nzuri kama hizi za kwangu, unaweza ukawasiliana na sisi na tukakuunganisha na wakakusuka vizuri sana bila tatizo. Lakini pia wewe ambaye unanitizama unatamani kufungua saluni yako na hujui kazi ya saluni, itakusumbua. Jaribu kuja kwetu ujifunze, miezi 3 tu unakuwa umejua, unaenda kufungua saluni yako, basi unaweza kujisimamia, wafanyakazi hawatakusumbua. Makeup simple kama hii niliyofanya mimi hapa, nimefanya mwenyewe tena kwa dakika chache sana. Kwa hiyo wanafunzi wanapotoka hapa kwetu wengi wanapenda kujiajiri, japokuwa tunawafundisha msijiajiri kwanza, jaribuni kuajiriwa alafu ndo mjiajiri, ila wanatoka na msimamo wao mmoja. Wanaanza kutembea na pochi zao za makeup, wanafanya makeup. Wengine sasa hivi wamenunua viwanja, wengine wako Dubai, wengine wako Oman, wengine wako Mombasa. Yaani nafurahi kwa sababu ni matawi yanatoka hapa yanaendelea kusambaa sehemu tofauti tofauti. Wengine wamejifungulia vimekapala vyao wenyewe.
Kwa hiyo ni wachache ambao wanaenda kuajiriwa, na hata ukipata msichana aliyetoka kwetu ukampa ajira unakuwa umepata kweli mfanyakazi bora. Rahma, unaonaje wasichana wetu ambao wanasoma NIFO?
Wasichana wa NIFO wako vizuri sana sana na wana nidhamu ya kutosha. Nakumbuka juzi juzi nilikuwa nimechoka, nikasema nipite hapa nisuke nywele nzuri. Yaani nilijua ni wanafunzi watanitengeneza vibaya, lakini nilisukwa nywele nzuri nikazifurahia, hata sijazifumua. Yaani wanasuka vizuri, wana care nzuri na hawakunitoza hela.
Walikufanyia bure?
Wanafanyia bure.
Kwani kuwapa hata hela jamani?
Wamekataa. Yaani wamesema sisi tunajifunza. Yaani tukishatoka hapa hivyo ulivyoona wewe tumekupendezesha, hatujafanya kitu.
Walikusuka wakiwa darasani?
Wamenisuka wakiwa darasani. Kwa hiyo nikawapa hela ya soda wakanikatalia.
Okay. Unaonaje maua yale tunayotengeneza kwa ajili ya misiba, harusi na kupamba ndani?
Maua ni mazuri, lakini nafikiri 2022 na mimi nitajiunga kwa sababu naona 2022 nataka nipanuke zaidi kibiashara.
Hizi hazikutoshi bidhaa kuuza?
Hapana. Hizi niko huku na huko nishaajiri mtu, kwao nikishapata huo ujuzi na mimi nikishatoka hapa NIFO niende na mimi nikawafundishe watu Dar es Salaam.
Sasa huku umekuja ili tuweze kufanya biashara, tupanuke zaidi. Tufanye mwaka ujao bana, mwaka 2023 ndo uingie chuo. Alafu tupambane kwanza na hizi.
Kama sitakuwepo hiyo 2023, yaani wakati ni sasa.
Unaendaje? Mi nipo mpaka 2025, 26 nipo na Mungu ataendelea kunilinda, tafadhali usiniogopeshe. Nipo sana na sijamaliza kuwepo.
Hapa katikati niliumwa umwa, Miracle Chai ndo ilinisaidia. Kwa hiyo nahofia 2022.
Zile homa, malaria, yani tuliumwa wote, wote.
Yes.
Lakini mi namshukuru Mungu. Mi nilikuwa nakunywa sana Slimming, nakunywa NIFO Miracle Chai na nilikuwa nakula inavyotakiwa. Na hapo kipindi hicho nilikunywa na uji pia, ndo nikaongezeka kilo 2. Lakini imesaidia sana, watoto wetu wameugua wote, wasaidizi wameugua karibia wote, lakini ilitusaidia sana. Serious ilitusaidia sana. Na wewe unayetutizama, hasa wale ambao wanataka kupungua. Unajua watu wengi sana wamekuwa wakiangalia picha zangu nikipiga, mtu ananipigia, Flora unafanya nini? Mbona yani huongezeki, uzeeki? Mi sizeeki bado sana, hey. Yaani miaka 40 na kitu ni kama miaka 30 na kitu kwangu. Mi bado sana. Na ninatumia sana Slim, sifanyi mazoezi. Mi sifanyi mazoezi kabisa. Nikifanya mazoezi nikiacha kidogo naumuka tena na kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo sifanyi mazoezi. Ninachokifanya nakula zangu vizuri, tena napenda ugali na dagaa. Dagaa zetu hizi mimi nakula ugali yani karibia kila siku ninakula wali na dagaa. Na dagaa hizi kwa sababu ni unga, unaunga kitunguu chako, nyanya, pilipili hoho, biringanya, nyanya chungu, bamia, unachukua nazi na karanga, unachota kama ni mko watu watano, unachota vijiko vitatu vikubwa vya chakula, unakoroga na mimina kwenye ile rojo. Mwanangu, unakula mpaka jirani anakubishia hodi. Maanake zinanukia mpaka mtaa wa pili. Kwa hiyo mimi nikishapeleka misosi yangu hivyo, nachofanya wakati ule naenda kulala, kabla sijaingia kitandani, nachota nusu kijiko cha chai unga na koroga kwenye maji ya kawaida na kunywa. Ikifika saa 12 inaniamsha, nenda kaondoe vile ulivyokula jana, vinataka kutoka. Wewe ulivyokunywa mara ya kwanza ilikuwaje?
Slimming mara kwanza nilivyokunywa, kwanza nilizidisha kipimo. Niweka kijiko kikubwa kimejaa.
Acha uamke saa 8.
Yaani nilifikiri na natoa na utumbo. Nilidetox mpaka nikasema sijui nifanye nini. Nakumbuka nikakupigia simu saa 8 usiku.
Uliderive.
Nikasema hii ni slimming au kuna kitu kingine nimetumia? Ukaniambia ninywe maji baridi sana. Yaani ndo nililala. Nikasema baada ya hapo,
Kuna kaka mmoja, ngoja nikukatize Rahma. Kuna kaka mmoja ni rafiki yangu sana, jirani yangu pia. Nikimtaja jina lake hapa atakuja kunichinja. Alinunua Slimming, akanambia Flora, nataka nipunguze hichi kitambi. Nikamwambia kijiko cha chai kwenye maji jioni kabla hujalala. Alichofanya yeye, alikunywa vijiko viwili vikubwa viwili. Alafu alikunywa akaondoka nyumbani kwake baada ya masaa kama 6. Alisema alikuwa anasimama kila kituo cha mafuta. Kila kituo cha mafuta anapaki gari, anaenda washroom. Anapaki gari, anaenda washroom. Alipofika hapa akaniambia chukua dawa yako. Chukua dawa yako, nikamwambia umekunywaje? Kwa hiyo ni kipimo, mtazamaji unatakiwa uende na kipimo, lakini ukweli inapunguza sana. Mimi nilikuwa mnene 96, 86 na sasa na 72 net, na hizo mbili nataka kuzitoa pia. Kwa hiyo mimi sihangaiki na kwenda kufanya surgery. Mwili wangu na uwezo wa kucontrol mimi mwenyewe, nafanya kazi zangu vizuri, najielewa, yani napumzika ninavyotaka, yani napumzika masaa yangu 6 tu, na ninaamka nina detox, na detox kweli kweli. Kwa hiyo nikienda washroom ninakaa natoka, narudi tena natoka. Kwa hiyo nikiona inaendelea na kunywa maji ya baridi sana, inakata na kuja kazini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi ninaogopa unene jamani, naomba upungue. Basi tupate break fupi, narudi na Rahma.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza. Inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.
Asante sana, mi naitwa Ida Mihindi, ni mtumiaji mzuri wa sabuni ya Nifo Product. Ni sabuni nzuri kiukweli, imenisaidia sana. Nimeanza kutumia tangia tumekutana kwenye haya maonesho, lakini naendelea vizuri. Nimefurahi kualika wote mje mchukue bidhaa zetu, ni nzuri. Lakini mi pia niko hapa, nina product ya pedi kwa ajili ya wasichana wa shule. Pedi zetu ni nzuri, zinatumika kwa mwaka mzima. Msichana akitumia anafua, anaanika, lakini ikishakauka anaifunga vizuri kwa matumizi ya mwezi mwingine. Inapatikana kwa bei rahisi sana. Karibuni kwenye maonyesho yetu, mjipatie sabuni, pedi na mambo mengine. Karibuni sana.
Asante sana, lakini naomba kukuuliza swali dogo lakini ni kubwa. Maonyesho ya 21 ya wajasiriamali wadogo wadogo yanayojulikana kama Jua Kali yananufaikaje na wewe Mtanzania?
Okay, haya maonyesho yanatusaidia vitu vingi sana. Kwanza yanatusaidia kukutana na watu mbalimbali, kama unavyoona kuna nchi zaidi ya 8. Kwa hiyo hapa tunauza bidhaa, lakini tumepata wakala mbalimbali wa nchi nyingine. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kutuma mzigo nchi jirani. Kwa hiyo ni exposure nzuri, lakini pia unajifunza watu wanavyofanya biashara. Kuna skills ambazo hatuna, lakini kupitia watu unajifunza kumbe biashara inatakiwa iende hivi, biashara inatakiwa iende hivi. Lakini unapata opportunity ya kukutana na viongozi wakubwa, watu wakubwa, na unapata nafasi ya kufahamika.
Nifo Herbal Soap ni sabuni bora kwa matumizi ya ngozi yako, kwani inaondoa chunusi, mapunye, harara na kufanya muonekano wa ngozi yako kuwa wa kuvutia. Kwa wale wenye chunusi, tumia hii bila kupaka chochote. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Hebu nihadithie angalau kwa kifupi bidhaa 4 ambazo zinafanya vizuri na matumizi yake.
Bidhaa ya kwanza ambayo inafanya vizuri sana sokoni, Miracle Chai. Lakini Miracle Chai inakinzana sana, yani inaenda sambamba na Miracle Uji. Kwa sababu watoto ambao wanasumbua kula ni wengi, watu ambao hawana appetite ni wengi, lakini wenye magonjwa ya vidonda vya tumbo, misuli, sijui hormone balance pia ni wengi. Kwa hiyo chai na uji yani ni kama mapacha.
Na tunajitahidi mtu ambaye anatumia Miracle Chai ajitahidi kutumia na Miracle Uji, lakini tunaangalia kwanza weight yake ikoje na nini kinamsumbua zaidi. Lakini bidhaa nyingine ambayo iko sokoni inafanya vizuri sana ni dagaa. Yaani wamama saizi, yani dagaa hizi za kuchambua kama hazina soko. Yaani Miracle dagaa nayo sasa hivi iko bulbul, inafanya vizuri. Lakini ya nne na ya mwisho ni slimming. Japokuwa mimi slimming sipendi, napenda Miracle Uji, ila slimming iko vizuri sana. Yaani ndio vitu ambavyo viko
Mfano uko hapa kwangu hapa.
Kwa hiyo nitazielezea hizo kwa uchache, lakini najua wengi wanazifahamu na wengi wamezitumia.
Dagaa unaifanyaje wakati wa kuipika?
Dagaa wakati naipika lazima niwe na vitu vyote kama napika dagaa ya kawaida. Naandaa kitunguu changu, hoho, carrot, nyanya, bamia, nyanya chungu, lakini mi napenda sana kuweka na nazi. Napika, naweka rosti langu vizuri, napika alafu naweka dagaa yangu. Nikishaweka dagaa na koroga, napata ule uzito zaidi, nakuja kutia tui la nazi. Nikipika na kiugali changu, Miracle Slimming itanisahau.
Ndio maana unazidi lakini umepungua.
Yeah, nimepungua kilo 3.
Umepungua kilo ngapi? Kilo 3. Nataka upungue kilo 12.
Nitajaribu na hiyo slimming. Nitajaribu slimming lakini nitaijaribu.
Najua hawezi. Huyu namfahamu, nimekaa naye, anauza kweli kweli. Lakini yeye slimming nimemshinda. Anapenda kula, anapenda kulala, hanywi pombe, hali nyama nyama sana, lakini mwili wake mwenyewe unampendeza. Ana ngozi nzuri ya kitoto, anatumia maski, anatumia tona, anatumia cleanser.
Natumia cleanser.
Kwa hiyo ngozi yake mwenyewe ni nzuri, na yeye mwenyewe anakwambia uzuri wake alionao unamtosha, anajikubali, ni mwepesi, hana hivi. Unamchumba dada?
Yes, I have. Ninaye.
Okay, 2022 sasa tunafanya nini? Ndio tushavuka.
Nataka niwaambie wanafunzi au watu ambao wako nyumbani wamemaliza shule wako idle, wajiunge na Nifo Beauty College. Yaani usikubali kukaa nyumbani kizembezembe, usipende kutegemea hela ya mtu. Hela ya mtu ina manyanyaso. Lakini ukishakuwa na ujuzi wako, ukasomea kitu ambacho kitakupatia wewe kipato, hautoteseka na hela ya mtu. Hautokaa uombeombe, hautadharaulika. Kwa hiyo nawashauri wasichana wenzangu, mabinti ambao wako nyumbani, wajaribu kuwashauri wazazi wao waje wasome Nifo Beauty College.
Ni 0759665555 au 0677555550. Kama hujazisikia ziko hapo, unaweza kuandika. Tupigie simu, tuletee mwanafunzi wako, tumfundishe. Asikae nyumbani, awe mvulana awe msichana, tuletee, tunamfundisha vizuri kabisa na anafanya vizuri, mwisho wa siku anakuwa faida kwako. Mimi Flora niko hapa, mimi nina mali zangu mimi na familia yangu, lakini kabla sijaolewa tayari nilikuwa na nyumba, nilikuwa na gari, nilikuwa na vitu vyangu tu vingi, na nilikuwa na kipindi kwenye TV. Kipindi hicho nilikuwa sijaanza kufanya kazi ya jamii, lakini ni saloon. Mimi nilikuwa napamba harusi, nasuka, nafanya kila kitu. Na ukikaa kwenye kiti changu cha saloni, my dear, mdomo wangu ndio kipato changu. Ninajua kuongea na mteja vizuri. Akija ambaye anapenda na mimi naenda naye hivyo hivyo. Akija ambaye hapendi maneno tunaenda hivyo hivyo. Hauwezi kujua kuna wateja unajua anaenda saluni Rama. Yeye akienda saluni anajua ndo mahali pa kwenda kuongea umbea. Akija ataongea, unatakiwa msikilize, jamani, jamani, ela, ela. Kwa hiyo lazima uangalie unaendaje naye. Japokuwa tulikuwa tunabandika mpaka mabango kwenye saluni kwamba unapokuja hapa jaribu kuwa mstaarabu, haturuhusu pombe, haturuhusu kumwongelea mtu, haturuhusu hivyo hivyo. Lakini wapo bwana bado ambao raha yao ni kwenda saluni. Sasa hawa watoto walionisuka waliniambia kitu kimoja kwamba akienda mtu ambaye ana kichwa kikubwa, unajua anaenda mtu ana kichwa kikubwa wanamsuka siku nzima mtu mmoja, lakini akienda mtu mwenye kichwa kidogo labda kama cha kwangu anaweza kasuka watu wawili kwa siku. Sasa akishaenda wa hivyo wanaanza kuambizana, aya leo kitonga leo. Yaani leo limekuja kitonga au bahati, wana misemo yao. Kwa hiyo Wakisema vile wanakuwa wameshaelewa ni nini wanacho address. Kwa hiyo mtazamaji, hatuna la ziada kwa siku ya leo. Ramu, nawaambia nini?
Mimi nawatakia heri ya mwaka mpya, nawapenda sana, lakini nitasimama kwenye msimamo wangu. Wanafunzi ambao wamemaliza form 4 na wadada ambao wako tu nyumbani wanapiga piga umbea kama unavyosema kwenye masaluni ya watu, wasipige umbea huku wamekaa, wapige umbea huku wanasuka. Jamani, tuna kozi tatu, tuna makeup, tuna mapambo, lakini tuna pia ususi. Hizo kozi ndio kozi ambazo saizi kidogo mtaani zinabamba. Jamani, mje Nifo Beauty College mjifunze.
Alafu na wale ambao wanafungua page fake kutukana watu waache.
Si ndio ambao hawana kazi, kwa sababu ukiwa una kazi
No, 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 no. Kuna wengine wana kazi kabisa na bado anadiriki kufungua page fake ili tu amnyime fulani raha. Mi ni kufuli tu. Umekuja hapa na matusi matusi yako, komeo. Umekuja kutoka kusona, komeo. Usiingie kwenye page yangu ya Instagram au Facebook kunipangia ni posti nini, nifanye nini. Adhifa akili yangu imeniambia Flora leo posti sura yako umekaa na posti. That is my page. Na wale ni followers wangu ambao nimewatengeneza mwenyewe. Nina followers zaidi ya 500,000. Kwa hiyo wale followers wangu kuna wanaonielewa sana kupita wewe ambao unaenda kufungua page yako fake, unanitukana, alafu huku kwenye page yako ya original unanisifia. Sitaki, nimesema 2022 sitaki. 2022 sitaki.
sitaki.
Kwa heri, tuendelee kusukuma gurudumu la maisha. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Kama kawaida nimependeza sana, nimependeza sana. Mimi unajua usiponisifia najisifia mwenyewe. Inahusu. Nimevalishwa na duka gani lile?
Mwanza Fashion Point.
Mwanza Fashion Point ambalo tunatizamana nalo. Wana casual nzuri sana. Picha zangu hizo hapo ambazo nimesimama umeiona vizuri. Tumbo langu ninali maintain. Nakula vizuri, na kunywa vizuri, na kunywa slimming kabla sijalala. Thank you very much. All the best 2022.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora's Kit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Hello, Ana hapa.
Rehema.
Sisi sote ni wanafunzi wa Nifo Beauty College, nikichukua kozi ya decoration na mwenzangu akichukua kozi ya Msimu huu wa mwisho wa mwaka tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka na tukielekea katika msimu huu wa sikukuu, tunapenda kuwakaribisha wanafunzi wote waliomaliza form 4 pamoja na wazazi, kaka zetu, dada zetu.
hairdressing.
Tunapenda kuwakaribisha katika chuo chetu cha Nifo Beauty College kilichopo jijini Mwanza,
mtaa wa Deluxe. Karibuni sana, tunahitaji kujifunza, wadogo zetu mliomaliza shule.
Ikiwa ni kozi ya makeup ama decoration ama hairdressing, tunapenda kuwakaribisha. Karibuni sana na tunawatakia heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya.
Asanteni sana
na karibuni sana. Tunawatakia heri ya Christmas and Happy New Year.
Hello, kwa majina naitwa Queen Kinabo. Anasoma Nifo Beauty College, nasomea hair dressing. Karibuni sana. Na pia napenda kuwatakia Merry Christmas and Happy New Year. Kwa wale mlioko manyumbani, especially Moshi, niko kwa ajili yenu, mtapendeza. Mambo ya makeup, hair dressing, mnisubiri na mkae mkao wa kula. Na pia kwa mkaribia sana Nifo Beauty College, tuko Mwanza mkabala na Deluxe Hotel. Karibuni sana sana sana. Merry Christmas and Happy New Year.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.